Hii miradi ina thamani ya dola za Marekani kama milioni 876 na milioni 600 ya trilioni 6.1. Lakini katika mwaka huu 2021, lakini mwaka 2020 tulikuwa na miradi hiyo ya trilioni 2 tu peke yake. Kwa hiyo hatua kubwa tunaendelea kuipiga katika eneo hili. Ushirikishaji wa Watanzania katika uwekezaji kama kuchangamkia kwenye nao hauko nyuma. Katika kipindi cha mwezi Machi hadi Disemba 2021, idadi ya wawekezaji wa Tanzania pekee tulioisajili kupitia TIC ilikuwa ni 66, ambayo ni sawa na asilimia 29.72 ya miradi yote 222 kama nilivyoeleza huko awali ambayo ilisajiliwa. Na tuna miradi ya ubia kati ya Watanzania ambayo imesajiliwa ni kama 60 hivi, ambayo ni sawa na asilimia 27, na pia katika miradi hiyo asilimia 56 ya miradi imewekezwa na Watanzania. Kwa hiyo ni kwamba Watanzania hawajalala kwenye eneo hili, wanaendelea kujitokeza nao sambamba na wawekezaji wengine kutoka nje ambao wanakuja kuwekeza kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Nimalizie kabisa, mimi sio mwanasiasa lakini niseme nimalizie kabisa. Kwenye sekta ya sanaa tunaendelea kufanya vizuri. Michezo na sanaa, tunayo timu yetu ya taifa ya Tanzanite. Wote mnafahamu sasa iko katika mzunguko, imebakiza mzunguko mmoja. Ikifanya vizuri hapo tutafuzu kwenda kucheza michuano ya kimataifa, kombe la dunia. Lakini pia tuna timu zetu za taifa zinazojiandaa kushiriki katika maandalizi ya michuano ya Jumuiya ya Madola. Tunatarajia zitaenda huko mwezi Julai na kambi za timu hizi zitaanza mwezi Februari. Lakini zaidi ya hapo, kwenye sanaa tumefanya kazi kubwa. Mnafahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kwamba wasanii wetu wanafanya kazi nzuri, waanze kupata mirabaha. Ninayo furaha kuambia kwamba wasanii wetu wameshaanza kupata mirabaha. Kwa wale ambao mmefuatia tukio ambalo limefanyika juzi, tayari tumeshaanza kutoa mirabaha. Wasanii takriban 1123 wamepata shilingi bilioni 300, shilingi milioni 312. Kuna wasanii pale, nilikuwa nasoma post ya rafiki yangu Alikiba, ananiambia kwa mara ya kwanza nimepata pesa tangu nianze kazi ya usanii. Kwa hiyo ni jambo linatia matumaini kwamba serikali imeweza kusimamia eneo hili kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa wasanii wetu wanafanya kazi na wanalipwa mirabaha yao, lakini muhimu zaidi, serikali inaendelea kuhakikisha wasanii wetu wanafanya kazi nzuri ndani na nje ya nchi. Uzuri wa vijana wetu sasa hivi wanafanya kazi mpaka nje ya nchi yetu ya Tanzania, na kwa hivyo wanaitangaza nchi yetu, wanachangia katika pato la taifa, lakini serikali inaliangalia ili eneo vizuri, kwa sababu pamoja na kuitangaza nchi yetu pia linatoa ajira kwa vijana wengi, na tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunawashika mkono vijana na tunawapongeza wasanii wote wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Tunafahamu wanafanya uwekezaji mkubwa sana. Unajua watu ambao hawafahamu, ukimuona msanii kama Diamond unadhani amekuja kuja tu, lakini ukiangalia uwekezaji aliofanya Diamond, wako wafanyabiashara wakubwa hapa, itabidi vijana wanasema watasubiri, manake kafanya uwekezaji mkubwa, na hii ni kazi kubwa. Na Diamond kaajiri vijana wenzake wengi, hali kadhalika kina Harmonize, kina Alikiba na wengine wengi. Kwa kuwataja mtasema sikuwataja wanawake, kina Nandy. Wameajiri, kuna watu, kuna mameneja. Ukimwangalia Nandy amekuja, usije ukamwona Nandy kama Nandy, nyuma yake kuna meneja, kuna wapiga picha, kuna maproducer, kuna nini. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatoa ajira kwa vijana wetu wengi wabunifu, na tunapenda kuwapongeza sana wasanii kwa njia hii ambayo wanatumia. Ndugu zangu, hii kitu inayofanywa na wasanii wa Tanzania inawezekana tuko hapa tunaichukulia poa, lakini ziko nchi wasanii bado wako kama wale, yani msanii yuko yeye yeye basi. Lakini vijana wetu, wasanii wetu wa Tanzania sasa hivi wako katika sura ya uwekezaji, na wengine wanapanuka zaidi, wanatoka kwenye uwekezaji kwenye sanaa, wanawekeza na kwenye maeneo mengine. Mmeona Diamond ameshawekeza kwenye vyombo vya habari. Rafiki yangu mtani wangu Shilole ana mgahawa wake pale anauza chakula. Vijana wengi wanaendelea kupata kazi. Na mimi napenda kuwapongeza sana wasanii wote kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Wamejiangalia wao, lakini wamewaangalia na vijana wenzao wanapata ajira. Sasa na sisi waandishi wa habari tuende tukajenge vyombo vya habari. Nataka niwaambie tu mtapewa taarifa karibuni tu, tumerekebisha kanuni zetu zile za utangazaji, tumepunguza viwango vya tozo, tumepunguza masharti. Tunataka sasa hata eneo hili la habari, ndugu zangu waandishi wa habari, tuchangamke. Badala ya kuwa wewe ripota tu wa chombo fulani, fikiria na wewe kuanzisha sehemu yako ya kufanya habari. Ukifanya vile utaajiri Watanzania wenzako, watakuja kupiga picha, utaajiri wafagizi, utaajiri wahasibu, yanawezekana. Mnasikia ndugu zangu, yanawezekana. Twendeni tukafanye.
Diamond ametuonyesha, lakini wako waandishi wa habari wengine. Mimi ningependa kumpongeza kijana wangu Millard Ayo. Millard Ayo anafanya kazi nzuri. Ukimwangalia Millard Ayo nyuma yake ameajiri zaidi ya watu 20. Ni mwandishi wa habari kama sisi, na sisi tunaweza kufanya. Nafahamu wapo waandishi wa habari kina Balile wameajiri, wana magazeti yao na wengine wengi nikitaja hapa, lakini na sisi tuendelee kujitokeza kwa wingi kama ambavyo wanafanya wenzetu wasanii, na sisi waandishi wa habari tutumie tasnia hii. Na mimi nataka niwahakikishie serikali ipo tayari kuwaunga mkono waandishi wa habari watakaotaka kuwekeza kwenye sekta hii ya habari. Na sisi idara ya habari maelezo ambao tunasimamia sekta hii tunafanya utaratibu. Tunayo sheria yetu ile namba 12 ya mwaka 2016 inataka kuanzisha mfuko wa wanahabari. Lengo letu sisi tunataka tuwe na mfuko ambao mwandishi wa habari unaweza kwenda kupata fedha ukaenda kuanzisha chombo chako na ukapata kipato. Utaajiri, utapata kipato wewe mwenyewe, lakini pia nchi yetu itanufaika. Leo wenzetu ambao wamewekeza kwenye vyombo vya habari au na wataja wanalipa kodi. Wanalipa kodi. Kina Millard wanalipa kodi, kina Diamond wanalipa kodi. Kwa hivyo na sisi tunaweza kufanya, na mimi ningependa ndugu zangu waandishi wa habari, kazi nzuri ambayo tunaifanya, hebu twende sasa kwenye mtazamo huo mwingine, tufanye vitu ambavyo vitasababisha tuweze na sisi kuzalisha ajira. Sasa ndugu zangu, nimezungumza sana mpaka sauti yangu sasa inataka kukwama kwama. Labda niishie hapa kwa sasa, nipokee maswali yenu na baadaye nipokee maswali ya wananchi niweze kuyajibu, halafu tumalize mkutano wetu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari wa Pwani. Aha, ndio tuanze pale. Karibu.
Asante sana. Naitwa Sanjito Msafiri kutoka Mwananchi mkoani Pwani.
Ndio Msafiri.
Kama ulivyogusia kwenye masuala ya ardhi, Pwani kweli tumejaliwa kuwa na ardhi kubwa sana, lakini wananchi wamekuwa ardhi baada ya kuwanufaisha inawasababishia matatizo makubwa sana kwenye upande wa migogoro ya ardhi. Mara nyingi sana ukifanya uchunguzi, chanzo cha migogoro ya ardhi kimekuwa kikisababishwa na baadhi ya viongozi mbalimbali ngazi za serikali za mitaa na hata baadhi ya maafisa ardhi kwa baadhi ya halmashauri. Lakini mara nyingi sana serikali tumekuwa tukishuhudia zaidi zaidi sana wanaelekeza nguvu katika kutatua migogoro na tofauti na kuangalia chanzo cha ile migogoro. Sasa labda nipenda nijue labda mpango maalum wa serikali uliopo kuhakikisha kuondoa vile vyanzo vya migogoro ya ardhi ndani ya mkoa wa Pwani ambavyo pia vitawezesha wananchi kuweza kufaidi ardhi zao ambazo wanazimiliki kisheria na hata kimila, na pia kuto kutumia muda mrefu sana kuzunguka kwenye mabaraza ya ardhi ambapo namo humo wakienda kunakuwa na mizunguko mirefu sana na kuweka mazingira mbalimbali ya rushwa ambayo yanasababisha wengi wao kupoteza haki zao, wale hasa wasiokuwa na power ya nguvu au hata kujua masuala ya kisheria.
Asante, nakushukuru. Na ningeomba tuulize maswali machache machache ili baadaye tuje tuwape na wananchi muda wa kuuliza maswali. Sasa ndugu yangu Msafiri, nakushukuru kwa kuuliza swali hilo, na bahati nzuri muda mfupi uliopita nilikuwa nazungumza na mkuu wa mkoa hapa juu ya jambo hili, na uzuri ni kwamba mkoa wa Pwani umejiwekea utaratibu ambapo mkuu wa mkoa anafanya ziara kuzungumza na wananchi. Sasa umezungumza kwamba viongozi wanajielekeza kutatua migogoro. Migogoro pia lazima tutatue. Lakini pia na vyanzo vya migogoro pia vinashughulikiwa. Kwa sababu ili ukitafute chanzo kumetokea mgogoro, si ndio hivyo? Kwa Marieta Msembele pale kama hawakuvutana na Chewale, mimi nitajuaje kama kuna mgogoro? Si lazima ukitokea ndio chanzo cha mgogoro ni nini? Na nachotaka kuhakikishia wananchi wa Pwani, viongozi wa Pwani wako tayari, milango ipo wazi wakati wowote. Kuna ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za mkuu wa mkoa. Ukiona kiashiria chochote cha mgogoro kikiwemo hiki anachokisema Msafiri kuwa ni chanzo, nenda katoe taarifa. Ndiyo kazi ya serikali. Viongozi watakuja kwenye eneo husika, watalishughulikia. Lakini zaidi ya hapo, tunazo ofisi za ardhi. Ofisi za ardhi sasa hivi kama nilivyosema kwenye taarifa yangu ya awali, zinafanya kazi ya kupima ardhi kwenye maeneo mbalimbali vijijini. Si zoezi litakaloweza kufanyika kwa mara moja, litafanyika hatua kwa hatua. Lakini matarajio yetu sisi serikali ni kwamba tukiweza kupima ardhi yote kwa sehemu kubwa, migogoro hii tutaiondoa. Lakini wale ambao watavunja taratibu kwa makusudi, serikali ipo, na ndio maana kuna vyombo vya kisheria, mabaraza ya ardhi, lakini pia kuna mahakama. Yule ambaye katika hali ya kawaida atakuwa Hakuridhika, kuna hatua nyingine za kuchukua, lakini wito wa serikali ni kwamba popote penye tatizo la mgogoro wa ardhi, watumieni viongozi, wananchi wa mkoa wa Pwani na maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania, acheni kuchukua sheria mikononi kunapokuja masuala ya ardhi. Viongozi wapo na ndio kazi yao. Ukienda kwa kiongozi asipokusaidia, nenda kwa viongozi wa juu katoe taarifa, hatua zitachukuliwa, kwa sababu viongozi tumeajiriwa kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua kero za wananchi. Nafikiri nimekujibu vizuri ndugu yangu Msafiri. Karibu.
Mimi naitwa John Gagarin kutokea gazeti la Habari Leo. Kuna baadhi ya viwanda katika mkoa wa Pwani. Umeelezea swala la uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani, lakini kulikuwa na malalamiko hasa ngazi ya mkoa kwamba baadhi ya wamiliki wa viwanda wanalipa kodi ya TRA Dar es Salaam, lakini viwanda vyenyewe viko mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hata mapato ya mkoa wa Pwani yanakuwa hayalipwi hapa, yanalipwa Dar es Salaam. Hiyo A. Alafu B, baadhi ya wazalishaji wa bidhaa hapa mkoa wa Pwani yani bidhaa zinazalishwa hapa, lakini unatakiwa uende ukanunue Dar es Salaam, hasa kwa wale wauzaji wa jumla. Hali ambayo sasa inashangaza ni kwa nini tuna viwanda lakini bidhaa zote huwezi kununua hapa kama ni mnunuzi wa jumla, inabidi ukanunue Dar es Salaam, afu bidhaa zetu kutoka Dar es Salaam zije kuuzwa hapa. Kwa hiyo bei inaongezeka, ambapo sisi tulitakiwa tunufaike kutokana na uwepo wa viwanda. Na B, na swali namba C ni kwamba baadhi ya wakuu wa idara hasa mameneja wa vitengo mbalimbali, siwezi kutaja labda ni idara gani, lakini unapokwenda kuchukua habari anakuambia bwana, hapa habari inabidi uende makao makuu. Sasa tunajiuliza hawa viongozi ni kwa nini sisi waandishi wa habari hapa ndani ya mkoa wa Pwani tunaambiwa tuende, labda mfano unaambiwa uende Dodoma wakati habari iko ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa sisi waandishi naona hiyo kwetu ni changamoto. Asante.
Na kushukuru John. Naanza na hili la mwisho. Taarifa zote ambazo ni za umma, yani public information, zile ambazo mtu yote anaweza kuzipata, waandishi wa habari tuna haki ya kupata, lakini na sisi waandishi wa habari twende kwa wasemaji wanaohusika. Ukienda kwa mhudumu wa ofisi au sijui msaidizi wa fulani, hata kupa taarifa. Nendeni, wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya, wako wakurugenzi. Unahitaji taarifa, nenda akakupatie. Asipokupatia, wako maafisa habari kwenye hizo ofisi. Wasipowapatia, wasilianeni na idara ya habari maelezo, tutachukua hatua, kwa sababu hili ni jambo ambalo serikali imeagiza. Mara nyingi Watanzania wana haki ya kujua kuhusu mambo yanayoendelea kwenye maeneo yao, sawa. Lakini na sisi waandishi wa habari tusitake zile taarifa ambazo sio kwa ajili ya kutolewa nje. Maanake hakuna serikali ambayo kila kitu kuna vitu vingine ni vya siri na ni lazima tufanye hivyo, na vinafanyika hivyo kwa maslahi ya nchi. Kwa zile taarifa ambazo ni za wazi, kama ukipata tatizo mwandishi wa habari, wewe tujulishe idara ya habari, tutachukua hatua. Lakini kuna haya mengine mawili ambayo umezungumza kwamba viwanda vya pwani vikizalisha bidhaa zinapelekwa kwanza Dar es Salaam, vinarudi nalichukua ili nitalipeleka kwa mkoa, mkoa atalifanyia kazi. Nadhani ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi, kwamba wananchi wa pwani wanahitaji kunufaika na uwepo wa viwanda jirani na maeneo yao. Lakini nadhani sio viwanda vyote. Mimi nafahamu kuna viwanda ambavyo bidhaa nanunua hapa hapa pwani. Ni baadhi tu. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo viongozi wanaweza kulifanyia kazi. Hali kadhalika hili la kodi yote inaingia serikalini. Lakini kwa maana ya pwani nayo ingependa kodi zake zirekodiwe pwani, basi mkuu wa mkoa, nataka niwahakikishie mkuu wa mkoa anasikiliza mkutano wetu, atalichukua, atakwenda kulifanyia kazi, ili na nyinyi waandishi wa habari hili ambalo mmeliona basi mpatiwe majibu. Karibu. Karibu Marieta, twende tusio wanaume wenzetu pekee yetu, watasema Msigwa unapendelea wanaume wenzako tu. Tuchangaje kidogo.
Kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri wanaoifanya hasa katika uwekezaji wa viwanda. Na katika mkoa wa Pwani ni mkoa mmoja ambao umewekeza katika viwanda na pia unatoa ajira. Lakini sasa kuna changamoto moja ambayo wanapata vijana wetu ambao wanaenda kupata ajira katika viwanda mbalimbali. Cha kwanza ni maslahi ya wafanyakazi wa pale viwandani, maslahi yao ni machache sana. Na ukiangalia wanafanya kazi kubwa, lakini maslahi yao ni madogo. Kingine katika viwanda hivyo, kama alivyotangulia kusema pale huyo Gagarin kwamba Tuna changamoto sisi waandishi na mkoa wa Pwani tunatakiwa tuutangaze kuhusiana na hususani wa viwanda, lakini kweli tunapata kazi kwa maafisa habari wa viwanda. Ukienda pale anakuambia mara mimi sio msemaji, yani tunapata changamoto, na unakuta wananchi wanalalamika kwamba labda unakuta kiwanda kina kipo lakini kinatoa maji mtiririko, yani yale maji ambayo yenye sumu, wananchi wanaathirika. Unapoenda kupata kwa wananchi habari lazima uingie ukabalance story yako, lakini unakuta kwamba wale maafisa habari wanakuwa ni wagumu na hawakupi ushirikiano. Na ukiangalia kwenye viwanda vingi vilivyoko hapa ni vinamilikiwa na vipo chini ya Wachina, lakini wale Wachina wanakwambia wao msemaji wao ni Watanzania. Sasa sisi Watanzania ndo tunakuwa na urasimu. Ningeomba hilo mlishughulikie. Lakini pia kuna swala jingine tena kwa hao wafanyakazi hao vijana. Wanapoenda pale kupata zile ajira wanapata sawa, lakini kuna ile hali ya kupata anaumia kazini. Lakini akishaumia kazini, akishatoka nje ya pale, hakuna tena huduma anayoipata. Kwa hiyo unakuta kwamba mfanyakazi pengine labda amekatika vidole au labda kaumia mguu, lakini anakosa kupata tiba. Na ukienda kuwauliza wale wenye viwanda anakwambia mimi sina ajira naye, mikataba. Hawana mikataba ambayo inaweza ikawasimamia na wakajua kwamba apate maslahi yake pale ambapo anapopata athari kazini. Ni hayo tu machache.
Asante, nakushukuru sana Marieta. Marieta Msembele nimeanza naye kazi Songea. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Haya, changamoto ya kwanza maafisa habari, changamoto ya vijana kupata maslahi kidogo kwenye viwanda. Maslahi ya watumishi yana taratibu zake za kisheria kwenye maeneo mbalimbali. Bado kuna mjadala juu ya tufanye kima cha chini na nini na nini, linaendelea kufanyiwa kazi, lakini ofisi za kazi zinaendelea kufuatilia mambo haya. Sasa kama Pwani kuna tatizo hili kubwa, basi naomba nilichukue na nitalichukua hili sambamba na hili la wasemaji wa viwanda kutokuwa wanasema, nijue hasa kunatokea tatizo wapi. Lakini kidogo kwenye taaluma yetu hii ya uandishi wa habari ni mtihani kidogo. Unajua mtu akishakuwa na mradi wake kuna mtihani kidogo wa jinsi ya kuingia pale. So ingekuwa ni haya maeneo ya serikali kidogo kuna urahisi, lakini tutazungumza na mkuu wa mkoa tuone namna gani tunaweka utaratibu yale maeneo ambayo, na bila shaka mpate tatizo kote, si ndio hivi? Maana naona viwanda vingine mnavirusha kwenye television, kwenye taarifa zenu. Sio vingi, si ndio? Basi tutazungumza na mkuu wa mkoa tuweke utaratibu ambao waandishi wa habari mtaratibiwa na afisa habari wa mkoa. Afisa habari wa mkoa yuko hapa? Yuko hapa, eh? Mtaratibiwa na afisa habari wa mkoa kwa taarifa ambazo mtakuwa mnapata, basi kwa taarifa ambazo mtahitaji atawaratibu huyu, muwe mnaweza kwenda kupata hizo taarifa ambazo mnahitaji kuwajulisha wananchi juu ya uzalishaji. Na sisi Watanzania tungependa kuona kutoka Pwani, tuone jinsi sarakasi za ile mitambo inavyozalisha malumalu. Mkuu wa mkoa kanitamanisha hapa, anasema kuna kiwanda kina mkanda mrefu unazalisha malumalu. Tungependa tuone kwenye television unazalishaje. Kwa hivyo afisa habari atafanya hilo jukumu la kuhakikisha anawasaidia kupata nafasi ya kuingia kwenye maeneo. Hili la wafanyakazi kuumia kazini na kutohudumiwa, afisa habari naomba hili wewe unalifuatilia, likipitia kwa waandishi wa habari, likipitia kwingine, lakini kwa jibu la Watanzania wote, kuna taratibu za kisheria za mtu anayeumia kazini. Ukiona umeumia kazini, sehemu yoyote ya kazi hujahudumiwa, nenda kwa viongozi. Kuna taratibu za kisheria viongozi watazisimamia, utapata haki zako. Ukibaki nyumbani unalalamika, mimi niko Dodoma siwezi kujua, mkuu wa mkoa yuko ofisini hapa hawezi kujua, njoo kwa viongozi, mimi fulani nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, nimeumia, wamenitelekeza. Sheria zipo, zitafuatwa na haki zako zitafukuziwa. Serikali hii haiwezi kuacha Watanzania. Kweli tunataka uwekezaji, lakini tunataka haki za Watanzania zilindwe. Pale ambapo Watanzania wameajiriwa walipwe na wahudumiwe vile inavyotakiwa. Haya, tuendelee. Ndio, karibu.
Naitwa Ben Koma.
Ndio.
Nilikuwa naomba kujua serikali ina mpango gani katika mpango wa matumizi bora ya ardhi, kwa sababu kipindi cha nyuma hapa kulikuwa kuna jua kali sana, kwa kuna maeneo kunatokea ugomvi kati ya wafugaji na wakulima, na Kijaribu kuwasiliana na wahusika ambao wanaweza kautatua ugomvi ule, wengi waliziba masikio, hawakutaka kuingilia gomvi hizo. Ilifikia hatua kuna ushirika wa kilimo cha mpunga umwagiliaji, mwenyekiti wake alipigwa bakora na Wamasai ambao walikuwa wanaingiza ng'ombe katika miundombinu ya umwagiliaji, shamba ambalo linajulikana kisheria, linalipa kodi, lakini ukiwafuata halmashauri hawatoi majibu sahihi, wakifuatwa maskari hawatoi majibu sahihi, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia watu wanaendelea kuingiza ng'ombe, wanavunja mifereji ile, na wenyewe Ruvu, ushirika wa Chauru ipo wilayani Bagamoyo, Chauru maarufu yeah.
Ruvu. Ushirika wa Shauru. Sawa, basi nashukuru Abel.
Kwa hiyo imefikia hatua wakulima wanaona kama vile wamesahaulika, kwa sababu wenzao wafugaji wana hela, wanaweza kufanya lolote lile. Na hili jambo serikali isipolifanyia mikakati maalum inaweza ikasababisha umwagaji wa damu.
Nimekupata Abel. Abel anazungumzia mgogoro ambao umetokea kwenye hili eneo. Sasa hili ni eneo specific, lakini nataka nikuhakikishie serikali haijamdharau mkulima, serikali haijamdharau mfugaji. Wote tunawahitaji. Lakini kama kuna watu wanavunja taratibu, ziko taratibu za kisheria, na mimi nalichukua nitamfikishia mkuu wa mkoa na wizara waliangalie. Lakini upo utaratibu wa upimaji wa ardhi na matumizi bora ya ardhi. Kila kijiji kina mpango wa matumizi bora ya ardhi, na kama hakina basi vijiji vinatengeneza hii mipango huko. Ni utaratibu wa kiserikali ambao umewekwa, ambao sasa unaeleza kwenye kijiji fulani eneo hili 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 ni kwa ajili ya ufugaji, eneo hili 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 ni kwa ajili ya kilimo. Sasa mtu anayekwenda kuvunja utaratibu huo anavunja taratibu, na mtu kivunja taratibu ni hatua za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo hili eneo hili ulilonitajia la huko Ruvu, tutakwenda kufuatilia tujue nini kimetokea na kuhakikisha kwamba hatua zitachukuliwa. Sawa, karibu.
Asante, mimi naitwa Ali Hengo na ripoti ITV. Swali langu la kwanza lilikuwa linahusiana na masuala ya sensa. Hapa mkoa wa Pwani waandishi mara nyingi tumekuwa tukiripoti wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakikamatwa hapa, lakini ukiangalia wametoka nchi jirani ambazo wamepita katika mikoa iliyokuwa pembezoni, lakini wameweza kuvuka mpaka wamefika hapa mkoa wa Pwani ambako ni karibu na jiji la Dar es Salaam. Sijui serikali ina mkakati gani ukichukulia kwamba tunaelekea kwenye sensa, kama watapita pasipo kuonekana, inawezekana kabisa wakaongeza idadi ya raia tuliokuwepo, kumbe wakati serikali ina takwimu nyingine na wao wameongezeka katika zile takwimu nyingine. Kwa hiyo swali langu ni kwamba serikali ina mkakati gani ili kwamba hii tabia ikomeshwe, kwamba anavuka kote anakuja kukamatwa kituo ambacho ameshavuka karibuni maeneo matano au sita ambako pia angeweza kukamatwa kule.
Asante. Kuingia nchini kwetu kwa njia za haramu ni kosa kwa mujibu wa sheria.
Lakini nilikuwa na swali la pili
Na tujitahidi kuuliza swali moja moja, maana na muda na umeenda sana.
ni fupi tu. La pili ilikuwa ni kuhusu ajira hapa. Ajira nilikuwa naona sasa hivi ajira nyingi zinazotangazwa, kama kwa mfano uhamiaji wametangaza ajira jana usaili, lakini vigezo vilikuwa ni JKT na zimamoto, magereza na kadhalika, lakini kigezo kikubwa ni JKT, wapitie pale. Lakini ukiangalia si vijana wote ambazo wanaweza kupata hizi nafasi za JKT kwa sababu ni finyu. Serikali haioni kwamba ikaweka vigezo tu vya jumla, hata kama wale wengine walipita scout, walipita mgambo na pengine wana nguvu za kutosha na vigezo waweze kupata ajira, kwa sababu kutoka kwenye JKT nafasi ni finyu, hawawezi kuzipata zote. Kwa hiyo mara nyingi unapokuta kigezo cha JKT ina maana kwamba wao wanakuwa hawawezi kupata nafasi hizo, na ukichukulia kwamba nafasi
Mgambo na nini?
hata waliopitia mgambo pengine ana background ya kupitia scout shuleni ya msingi kule na ana
Haya, basi nashukuru ndugu yangu, nimekuelewa vizuri. Nikianza hili la kwanza, kuingia nchini bila kufuata sheria ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo kama mtu amefanya ujanja ujanja kapenya kwenye mipaka huko, akifika amekamatwa, ndio uzuri wa nchi yetu kwamba unaweza ukapenya Holili utashikwa Tanga. Unaweza ukapenya Tanga ukashikwa Morogoro, ukashikwa Pwani. Kwa hiyo mikakati ipo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kuhakikisha ukaguzi unafanyika kwenye mipaka ili kujua Kuwabaini wahamiaji haramu ambao wanajipenyeza, lakini wako wanaopita kwenye njia za panya, na kwenyewe vyombo vyetu vinafanya kazi na watu wengi wanakamatwa. Tatizo la uhamiaji haramu ni tatizo ambalo linatokea kwenye maeneo mengi, na sisi nchi yetu wahamiaji haramu wanakimbilia kwa sababu hiki ni kisiwa cha amani. Tanzania kuna amani ya kutosha, lakini hii haileti uhalali wa watu kuingia bila kufuata utaratibu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi, na ndio maana hao wanakamatwa. Wako wanaokamatwa kule mipakani na wako ambao wanakamatwa wakiwa wameshaingia nchini. Kote kazi zinafanyika, na uwe na amani kabisa, sensa yetu itafanyika vizuri. Hizi tahadhari zote zinachukuliwa, na sio kwamba yani Tanzania imevamiwa sana, wamejaa sana. Hapana, ni matukio moja moja yanatokea, na ndio maana tuna vyombo vya uhamiaji, tuna polisi, tuna vyombo vyetu hivi vyote vya ulinzi na usalama, kwamba pale kunapotokea hawa sasa wanachukuliwa na utaratibu wa kudhibiti kukabiliana na hali hiyo upo. Ajira za uhamiaji, polisi wanataka JKT. Sasa ndugu yangu, nachukua maoni yako, lakini hivyo vyombo ulivyotaja wale ni askari. Umenielewa? Ndio maana vinaitwa vyombo vya ulinzi na usalama. Unapopita JKT unafundishwa hiyo taaluma ya kiulinzi. Sina hakika kama taaluma ya ulinzi na usalama inafundishwa scout. Mimi nimefanya scout. Nilifundishwa tu kupanda miti kwa kamba. Nilifundishwa na yale mambo mengine yote ya scout. Sio si abezi, lakini ni mazuri. Lakini hapa sasa wanataka mtu ambaye ameandaliwa kwa kiwango fulani. Lakini kwa sababu ni maoni, basi tutayafikisha kwa wahusika. Wao watasema ni kwa namna gani yanafaa au hayafai. Lakini ujue tu kwamba uhamiaji, polisi, hizo ni kazi za vyombo vya ulinzi, na tungependa watu wenye taaluma ya masuala ya ulinzi, ambako kwetu huko JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, wanafundishwa hayo mambo, na tungependa tuwasikilize huko. Ndio.
Asante.
Baada ya hiyo simu nitaruhusu sasa Watanzania nao wapige simu, tuwape haki yao. Huwa wanasema Msigwa anawapa nafasi ndogo ya kupiga simu.
Asante. Kwa jina naitwa Grayson Mushumbus, ni mwanahabari wa mkoa wa Pwani. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia kitokea matukio mbalimbali ya mauaji na kupelekea vifo mbalimbali, ambapo matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara na yamekuwa yakisikitisha, na tumeona hata Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa maagizo kwa Jeshi la Polisi kupitia kwa IGP. Sasa kama serikali ili mnalidhibiti vipi kuhakikisha kwamba matukio haya ya mauaji ambayo yanaendelea kutokea na tumeyashuhudia yakomeshwe ili yasiendelee kutokea?
Asante. Ni kweli kuna matukio yametokea katika siku za karibuni, na bahati nzuri umeshajibu. Mheshimiwa Makamu wa Rais ameshatoa maagizo, na serikalini maagizo ya viongozi ndio yanayotekelezwa kwa sasa. Tuhakikishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinawatafuta, vinazuia kutokea kwa mauaji hayo. Lakini yako mauaji ambayo yanatokea pia kwenye ngazi za familia. Wito wa serikali ni kwamba kwenye familia tujenge utaratibu wa kuishi kwa amani. Kwa sababu mwisho wa siku, ndugu yangu, ukikaa ndani ya nyumba yako wewe na mkeo, alafu mmoja wenu akachukua panga akamkata mwenzake, sasa hiyo pia inahitaji pia na sisi wenyewe wanajamii kutambua kwamba uhalifu hautakiwi, lakini tuishi pia wenyewe kwa amani na upendo kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu, na pale ambapo kuna viashiria vya matukio yote ya uhalifu tutoe taarifa kwenye vyombo vya dola ili viweze kuchukua hatua mara moja. Haya matukio yapo, sio mengi sana kama unavyosema, maana na umepambisha sana. Yametokea mawili matatu, ni kweli hayatufurahishi, yanatukwaza, lakini serikali ingependa Watanzania tushirikiane. Pale ambapo viashiria vya uhalifu vinatokea tutoe taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Selina. Sasa muulize swali moja moja kwa sababu naziruhusu simu sasa.
Mimi nauliza swali moja.
Sawa.
Msemaji wa serikali, mimi nilipenda kujua. Asante. Mimi nilipenda kujua serikali inatoa maelekezo gani kwa watu waliohodhi maeneo makubwa ndani ya mkoa wa Pwani ambayo ndio yamekuwa chanzo cha migogoro ya ardhi. Asante.
Asante sana. Watu waliohodhi maeneo makubwa kwenye mkoa wa Pwani tayari serikali imeshatoa maagizo kwa wizara ya, kwa wale ambao wamehodhi maeneo ya kilimo kwa mkuu wa mkoa na kwa Wizara ya Kilimo. Wale ambao wanamiliki maeneo Wizara ya Ardhi. Kwa wale ambao wameshikilia maeneo makubwa na hawayatumii, maelekezo ya serikali ni kwamba maeneo hayo yatwaliwe.
Ardhi yote ya Tanzania iko chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yeye ana mamlaka kamili ya kufuta na hizi na ardhi yote unayomiliki imekupa na maelekezo kabisa kwamba ukipewa kiwanja uwe umejenga kwa muda fulani, si ndio hivyo? Hali kadhalika na shamba ukiwa nalo uliendeleze, hukuliendeleza, Mheshimiwa Rais ana mamlaka ya kufuta umiliki wa shamba lako. Kwa hivyo kazi ambayo inaendelea sasa hivi, Wizara ya Ardhi inashirikiana na ofisi za mikoa husika na wilaya kuainisha maeneo yote ambayo yametelekezwa, yameshikiliwa na Watanzania wanahangaika maeneo ya kuendesha shughuli za uzalishaji, kilimo, viwanda, ili waweze kupewa na kuyatumia vile inavyopaswa. Na hilo linafanyika. Katika mkutano ujao nitawapa taarifa tumefanya nini. Tunalo tatizo hilo kubwa hapa Pwani, tunalo hilo tatizo Morogoro, tunalo tatizo mikoa mbalimbali, lakini angalau maeneo haya limekuwa kubwa sana. Tanga lipo na kote huko kazi kubwa inafanyika kuainisha, kwanza kuwakumbusha wale walioshikilia wayatumie. Kama huyatumii basi tunalichukua tunawapatia ambao wanaweza kulitumia, kwa sababu haiwezekani Selina unataka kulima mkonge eka zako 200 halafu Msigwa akashikilia eka 1000 hazilimi. Hiyo haiwezekani. Mheshimiwa Rais ikifika hiyo mezani kwake anafutilia mbali hiyo hati, anapewa Selina ambaye anaweza kulima. Tunataka Watanzania wapate ajira mashambani na bidhaa ziweze kuzalishwa. Sasa ndugu zangu, wakati napokea simu zenu, naomba sasa pia niruhusu na Watanzania sasa waweze kupiga simu. Namba yangu ni 0733 11 11 11. Wakipiga simu hiyo basi moja kwa moja tutawasikiliza na kupokea maswali yao. Halo? Halo?
Habari yako?
Salama, habari yako?
Nzuri.
Ndio, naongea na nani?
Halo.
Ndio, punguza sauti ya televisheni yako na uulize swali.
Ah, mbona tunaongea wawili, nasikia kwenye redio mwingine anaongea. Halo, nilikuwa nasema hivi, mimi ni mkaaji wa, nasema hivi,
Ndio. Zima hiyo redio yako ili tuelewane.
mimi ni mkaaji wa Msongola.
Ndio.
Tuna kiwanda hapa jirani kimetusumbua sana, kinatoa moshi, harufu kali, yaani watu wanabanwa vifua eneo kubwa. Tumeshalalamika mpaka sijui wakaja watu wa wapi hao wanaoangalia viwanda hao kule kwenye nani, mimi sijui baba, mimi sijui vizuri, lakini mpaka sasa tunahangaika tu.
Msongola iko wapi?
Hatuwezi kuwa Msongola iko barabara ya kutoka Gongo la Mboto kwa kama unaenda nani wapi huku
Pugu.
barabara na kuvuka Pugu unapita huku kwenda Yeshi. Yes, Mungu wangu barabara hii ya Pugu Chanika unaendelea huku sasa unafika Msongola kutoka Chanika.
Haya basi nakushukuru sana, tutalifanyia kazi.
Jamani, tunateseka sana ndani ya tulali, nje ukai, vumbi, yaani watoto wanabanwa vifua, watu wote tunabanwa vifua ndani, usafi hamuna. Tunawaomba kwa kweli utusaidie.
Nashukuru sana mwananchi.
Haya, asante, tunashukuru kuona tunasaidiwa. Tumeshateseka sana kwa kweli tangu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante. Haya, huo ndio uzuri wa taarifa ya msemaji mkuu wa serikali. Tunalipokea hili la mwananchi na tutalifikisha kwa wahusika na hatua zitachukuliwa haraka, kwa sababu ni jambo lisilokubalika. Haikubaliki kisheria kuchafua mazingira. Viwanda vina taratibu zake, kuna utaratibu ambao unatakiwa kuzingatia ili usilete bugudha kwa wananchi, lakini usichafue mazingira. Halo?
Halo,
Ndio, habari yako?
habari yangu nzuri, habari za huko?
Safi, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Omar John kutoka Lushoto, Tanga.
Ndio, Omari, karibu.
Mimi ninachozungumzia
Ndio. Karibu.
haya, ninachozungumzia ni kwamba huku Lushoto
Ndio.
tunalima nyanya, matunda na mboga mboga,
Ndio.
lakini mabei yako chini sana, kiasi kwamba gharama za madawa yako juu, lakini unalima upati faida yoyote.
Mnauzia wapi?
Unauzia hapa hapa,
Aha. Viongozi wamekuja kuwaelekeza namna bora ya kupata soko zuri.
hawajafika hapa.
Basi nimepokea, nitalifikisha kwa viongozi wenu waje wawatembelee. Umesema panaitwaje hapo?
Ndio panaitwa Lukozi.
Lugovi.
Lukozi, Lukozi.
Lukozi.
Ndio.
Haya basi nakushukuru. Lukozi iko wilaya gani?
Lukozi iko wilaya ya Lushoto.
Lushoto. Nashukuru sana. Basi nitalifikisha ili kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya walifanyie kazi.
Ndio. Haya.
Asante sana. Haya. Huyo mwananchi shida yake yeye soko. Yeah. Na uzuri wa Watanzania wengi wanazalisha. Tunayo changamoto kidogo kwenye baadhi ya bidhaa ambazo zimepanda bei sana, hasa zile zinazoingia nchini kutoka nje ya nchi. Lakini kuna bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi yetu wenyewe wa Tanzania, bei zake hazikupanda sana. Sasa huyu ana changamoto ya bei. Zile zinazotoka nje ya nchi zimepanda. Ndugu zangu, labda niwaambie hapa hapa kwamba sababu kubwa ni moja tu. Ugonjwa wa corona umesababisha kupanda kwa gharama za bidhaa kutoka kwenye viwanda zinakozalishwa, lakini kupanda sana kwa gharama za usafirishaji. Kwa hiyo sasa mtu asikae serikali imepandisha. Hapana, hakuna serikali iliyopandisha bei ya bidhaa. Ni kwa sababu ya changamoto hiyo ambayo haikutokea Tanzania peke yake. Ziko baadhi ya nchi kuna bidhaa hazinunuliki kabisa. Angalau hata sisi huku Tanzania kidogo kuna vihatua tunavichukua kuhakikisha Watanzania hawapati mlipuko mkubwa sana wa bei. Wote mmeona tulivyofanya kwenye bei ya mafuta, tumepunguza baadhi ya tozo ili bei ya mafuta isipande sana, maana pengine saizi ingekuwa zaidi ya shilingi 3000 kwa lita. Lakini tumepunguza punguza ili angalau Watanzania wasipate shida kubwa ya bei kubwa ya mafuta. Halo?
Halo.
Ndio, habari yako?
Salama, habari ya leo mheshimiwa?
Salama, naongea na nani?
Naongea na Samimu Mtega.
Amim, unazungumza kutoka wapi?
Nazungumza kutoka Dar es Salaam.
Ndio Amim, karibu.
Asante mheshimiwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maelezo yangu kidogo. Mimi nilikuwa nikifanya kazi kwenye mradi wa Selous Maliasili kwa muda mrefu sana, miaka takribani 20. Lakini bahati mbaya baadaye ikatokea nani pori lile kuchukuliwa na watu wa TANAPA, ule mradi wa Selous ukawa umebaki sehemu ndogo.
Sasa Amim,
Ndio.
kama swali lako ni la kwako binafsi, naomba tutakupigia baada ya hapa tulishughulikie binafsi.
Haya, asante mheshimiwa.
Asante sana. Hamim ninayo namba yake hapa, nimeshairekodi. Kwa hiyo tutampigia baada ya hapa tuzungumze, kwa sababu hapa tungependa tupate yale yanayohusu jamii nzima. Haya, huyu kuna mwandishi wa habari mwingine mwenye swali, karibu. Halo? Halo?
Habari Mheshimiwa Msigwa.
Salama, karibu.
Naitwa Mohamed Seif Mbwate hapa.
Ndio Mohamed.
Mimi bwana natokea pande za Kibiti hapa Pwani.
Unatokea
Kibiti Pwani.
Kibiti? Ndio Kibiti, kutoka Kibiti, karibu.
Changamoto yetu kubwa bwana hapa mzee. Yaani kwamba kuna eneo hapa tulikabidhi, yaani lilikuwa wanaishi wana kijiji.
Ndio.
Ekari kama 1000 na sasa ile eneo wamelichukua kwamba shule, natuambia kwamba tuhame ili eneo sisi kwamba sio la kwetu, maana yake shule walimiliki ile eneo, eneo kubwa sana. Wenyewe tushatumia njia mbalimbali, tushakwenda ofisi mbalimbali mpaka ya mkuu wa mkoa tumefika, lakini bila majibu. Mpaka wizarani tulishapeleka barua yetu, lakini majibu hakuna mpaka leo hii.
Ni shule gani?
Tushafika hatua kwamba hatuna amani mheshimiwa.
Ni shule gani hiyo ambayo wanataka kuchukua hilo eneo?
Ile eneo walochukua ni Kibiti Boys
Kibiti?
High School, Kibiti Boys High School, shule ya nini ya level hii.
Aha. Haya, basi nashukuru nimelipokea.
Ni changamoto kubwa sana mzee, tusaidie. Washafika hadi mkoani, tushafika hadi wizarani, lakini taarifa yote ya maana hamna. Kila siku mwalimu mkuu wa shule anatuambia tuhame, ikifika siku mbili tatu anatuambia tuhame. Washafikia hatua kutuchukulia hadi wananchi wetu walikata mwembe wao kidogo, mtu ajengee kibanda chake, mwisho wa siku akaenda kuwarundika ndani wazee wetu. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni changamoto kubwa Mheshimiwa Msigwa, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako kwamba tuna imani kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni mtetezi wa wanyonge na sisi tutetee mheshimiwa. Kilio kwetu kikubwa sana hiki.
Asante sana ndugu yangu Mohamed, nimekupata.
Haya, sawa mheshimiwa.
Haya, asante sana. Haya, Mohamed, na eneo lao limechukuliwa na shule, tutalifuatilia hili, mkutano ujao tutawapa majibu. Haya, karibu ndugu yangu.
Asante sana msemaji mkuu wa serikali. Mimi kwa majina naitwa Nsanganie, natokea KDC. Swali langu umezungumza kuhusu anwani za makazi na sensa. Je, serikali imetenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza hili swala la anwani za makazi na kuzipeleka kwenye halmashauri kwa ajili ya utekelezaji, au wananchi wanakwenda kuhusishwa kugharamia hili zoezi zima? Asante.
Asante sana. Haya, anwani za makazi. Bahati nzuri hapa Pwani pia kuna mradi ulitekelezwa Kisarawe. Na nyinyi waandishi wa habari ndio waona wakati mmoja mko Kisarawe, wakati ule mkuu wa wilaya akiwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mlikwenda kule. Sasa serikalini tunachokifanya sasa hivi tunaangalia tutumie njia ipi kati ya hizo ulizozisema, lakini muhimu ni kwamba lazima tupate anwani za makazi. Sasa mimi naomba hili swali ndugu yangu lishikilie, lishikilie, ndani ya muda mfupi tutakupa majibu. Sawa? Halo? Halo?
Halo.
Ndio, habari?
Salama, naitwa Justus Mambo.
Ndio.
Naona niko kwenye mkutano wa Mr. Gerson Msigwa hapo, kuna maswali kadhaa nilikuwa nataka niulize.
Ndio, karibu.
Ndio. Swali langu
Ndio.
liko specific zaidi sana kwenye upande wa wataalamu wa afya,
Ndio.
hususani kozi ya maabara, wanaosomea zaidi utaalamu wa maabara ya afya.
Ndio.
Iko changamoto kadha wa kadha, ikiwepo pia kuna baadhi ya kozi hazitambuliki ngazi ya mshahara. Kwa mfano kozi ya maabara, kazi ya mshahara ya mtaalamu wa maabara inakuwa ni changamoto.
Ngazi ya mshahara ya mtaalamu wa maabara.
Labda serikali kwa mtaalamu wa maabara, hasa hasa upande wa mtaalamu mwenye degree ya maabara, lakini pia yaani serikali ikilinganisha na kada nyingine kama nesi, madaktari, inakuwa na changamoto kwamba mtaalamu wa maabara anakuwa na mshahara wake package ya watu ambao ni advanced diploma, tofauti na kuwa na kazi ya degree kama degree. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nadhani viongozi wetu wameshaifikisha muda mrefu, japo hatujui majibu yake yako vipi kwenye ngazi ya mshahara kwa mtaalamu wa maabara.
Haya,
Lakini pia sambamba na hilo kuna hizi ngazi za masters degree. Kuna watu wengine wanakuambia kwamba siwezi kwenda kusoma masters degree wakati kule hakuna kategori ya mshahara. Kwa labda tulikuwa tunaomba majibu kuhusiana na masuala kama hayo.
Haya, asante sana. Haya, ile analosema ngazi ya mshahara wa maabara, serikalini sasa hivi kuna kazi ya kuhuisha miundo wa utumishi. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba hili uendelee kusubiri, litakamilika sio muda mrefu, na wizara yetu, Ofisi ya Rais, Utumishi na Management ya Utumishi wa Umma itatoa majibu juu ya nini ambacho kitakuwa kimepitishwa baada ya zoezi ambalo linaendelea kufanyika. Nimemuelewa sana, si jambo ambalo watu wengine wasiokuwa watumishi watalielewa. Hili ni kwa sisi watumishi wa umma ndio tunalifahamu zaidi. Kwa hiyo naomba uwe na subira hilo hili jingine pia litatolewa maelezo wakati huo, wakati wakitoa majibu ya kuhuisha muundo wa utumishi. Maana unajua shida ni kwamba hii mikutano huwa tunapenda tuzungumze zaidi masuala yale yanayo wagusa wananchi wengi sana. Sasa haya ya kiutumishi zaidi haya kidogo yanaeleweka zaidi kwa watumishi wenyewe. Kwa hiyo kuna zoezi ambalo linaendelea serikalini la kuhuisha miundo ya utumishi. Hilo litakapokamilika, haya majibu ya ndugu yangu hapa yatapatikana. Halo?
Halo.
Ndio, habari? Haya. Tupokee swali la mwisho tumalizie dada, karibu.
Asante, naitwa Mumo Msongoro, nawakilisha Azam TV. Mimi na swali moja tu, nataka nijue kuhusiana na mradi wetu wa Forest. Mwaka jana tuliambiwa na injinia wakati makamu wa rais ametembelea kule, kulikuwa kuna zoezi ambalo linatakiwa lianze mwezi wa 10 kufungulia mradi. Sijui mpaka sasa hivi kule kwenye mradi kunaendeleaje.
Asante. Mradi wa ujenzi wa bwawa la Nyerere kulikuwa kuna zoezi la kufungulia maji. Ni kweli kama ulivyosema, zoezi lile mara ya kwanza tulikuwa tumeahidi lingefanyika mwezi Novemba. Halikufanyika mwezi Novemba kwa sababu tulikuwa na changamoto ya vifaa vya kuwezesha kufanya ile kazi. Sasa kama nilivyosema, unajua kumekuwa na changamoto ya usafirishaji dunia nzima, na vile vifaa havijafika, na kile kifaa sio kifaa cha kawaida, ni kwamba ni crane ya kawaida tu ya kuchepusha yale maji, ni vifaa maalum. Kwa hivyo bado serikali inaendelea kufanya juhudi za kuvipata vile, lakini sio kwamba kazi za ujenzi wa ule mradi zimesimama. Kazi zinaendelea kwenye maeneo mengine, na tutakapokuwa tayari kufanya hilo pia tutatoa taarifa rasmi. Na hatuta tena mimi ni waahidi waandishi wa habari wa Pwani, siku hiyo kutakapokuwa na zoezi hilo nitakuja mwenyewe, nitawachukua hapa, tutakwenda twende tukarekodi tuone jinsi maji yanavyoruhusiwa kujaa kwenye bwawa, ili Watanzania waone kazi kubwa ambayo inafanyika. Lakini wahakikishie Watanzania kazi kwenye bwawa hili zinaendelea kufanyika. Maana kuna watu hapo katikati pia wakapitisha maneno, miradi imekwama, imesimama. Mradi haujasimama, unaendelea. Bwawa hili linajengwa, lina maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao wanajenga tuta, kuna watu ambao wanashughulikia zile mashine za kufua ule umeme wenyewe, kuna watu wanashughulikia yale mabwawa yale wanaita saddle dams, yale mabwawa ya kukusanyia maji. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinaendelea na kila kazi iko kwenye hatua mbalimbali. Hii ni sehemu mojawapo. Itakapokuwa tayari tutawachukua waandishi wa habari na Watanzania watapata nafasi ya kwenda kuona. Halo? Halo? Halo mwananchi? Haya, naona huyu hayuko tayari. Sawa, swali la mwisho. Tupate swali la mwisho kwa upande wa waandishi wa habari na tutapokea mengine mawili ya kutoka kwa wananchi ili tuweze kumaliza. Sawa. Mko wawili hapo. Karibu.
Asante Msemaji Mkuu wa Serikali. Mimi naitwa Juliet Ngarabali, natokea Mwananchi katika mkoa wa Pwani.
Ndio.
Mimi nilikuwa kwanza naipongeza serikali kwa jitihada zake ambazo inafanya katika kuboresha miundombinu mbalimbali nchini. Swali langu linakuja katika mkoa wa Pwani. Serikali ina mpango gani ya kufanya uboreshaji ama kuweka vifusi katika barabara ya Tamko Chundu? Barabara hii ninaisemea sio kama mwandishi wa habari, mpaka kama mwananchi wa kawaida. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani iko Chundu, hospitali kubwa ambayo watu wanategemea sana pale, lakini miundombinu ya barabara yake pale ni mbovu. Hakuna usafiri wa magari ambayo yanaelekea katika upande ule, watu wanatumia bajaji ama pikipiki. Sasa nilikuwa nasema labda serikali ya Samia Suluhu Hassan ina mpango gani sasa ya kuboresha miundombinu ya hospitali ya rufaa ya kuelekea Chundu ili watu waweze kupata huduma kwa wakati?
Nakushukuru sana. Na mimi nakubaliana na wewe Juliet, barabara hii ni muhimu sana. Naomba majibu ya hili nikuletee kwenye mkutano ujao. Mimi mwenyewe nimeuguza kakaangu pale na alikaa pale miezi 9. Alipata ajali na akawa amevunjika. Dr. jina linatoka nani? Daktari maarufu pale. Dr. Baki ndio alikuwa anamhudumia pale. Sasa nitakwenda kulifuatilia hili nijue kuna mpango gani upo kwa ajili ya kuliweka sawa. Ndio. Tumalizie malizie.
Naitwa Ungekuwa Mwinyi, natokea UMG. Naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutenga bilioni 90.7 hiyo ya madai ya watumishi katika kulipa madai.
Ndio.
Lakini katika wilaya ya Kibiti Rufiji kulikuwa na malalamiko kwa baadhi ya walimu na baadhi ya watumishi wakidai kuwa kuna madeni ya watumishi yasiyo ya mishahara ambayo wanahitaji kujua serikali italipa lini. Uhakiki ulishafanyika toka 2016 2017, ni katika upande wa likizo, masomo, uhamisho, kustaafu na vifo. Pia napenda pia kuuliza kidogo kwa niaba ya baadhi ya wananchi wa Mlandizi mpaka Bagamoyo. Tunataka kujua barabara ya Makofia Mlandizi kwenda Mzenga inaweza ikaanza lini kwa hatua za serikali ambayo imeshapanga.
Asante. Hiyo barabara nilikuwa naizungumza sasa hivi hapa na mkuu wa mkoa. Hivi ninavyozungumza wataalamu wako kwenye upembuzi yakinifu. Kwa hiyo upembuzi yakinifu na usanifu ndio vitu ambavyo huwa vinafanyika kabla ya kuanza kwa ujenzi. Kwa hivyo ni barabara ambayo tunaiona na tunajua umuhimu wake, na nikuhakikishie tu kwamba mchakato ukishakamilika kazi za ujenzi zitaanza. Ni lazima tupitie kwenye upembuzi yakinifu na usanifu ndipo twende kwenye hatua za ujenzi. Sasa ndugu zangu, mimi nitaka tumalizie malizie. Kulikuwa kuna maswali machache niliulizwa nilipokuwa Njombe. Moja kati ya maeneo ambayo niliulizwa Njombe, Ilikuwa ni ujenzi wa barabara ya Njombe Songea. Ujenzi wa barabara ya Njombe Songea, serikali inatambua umuhimu wa barabara hii. Niliwajibu kidogo Njombe. Kwa sasa serikali inaendelea kutengeneza maeneo yote ambayo yana matatizo. Barabara hii inapitika, ni kweli ilijengwa muda mrefu, lakini inapitika. Na serikali inazo fedha ambazo imetenga kwa ajili ya kukarabati kila panapotokea tatizo kwenye eneo hili. Kwa hivyo wananchi wa Njombe, wananchi wa Songea, msio na wasiwasi, barabara hii haitajifunga, haitakufa kama ambavyo yule mwandishi wa habari wa Njombe, tena namkumbuka mpaka kwa jina, ndugu yangu Alpis Mchucha aliniuliza, barabara itatengenezwa, asiwe na wasiwasi. Hatuwezi kuacha watu wa kusini kule, watu wa Songea Ruvuma wakakosa usafiri wa kuja kuungana na Watanzania wenzao. Lakini tuliulizwa kuhusu mpango wa uboreshaji wa huduma ya maji Ludewa. Serikali imeshaanza kutekeleza mradi mkubwa wa maji kupitia chanzo cha maji cha mto Ilunga na intake imeshajengwa. Kwa sasa ujenzi wa tanki la zege la lita 500,000 unaendelea kujengwa. Mradi huu unategemewa kugharimu kama kiasi cha shilingi bilioni 7 hadi kukamilika kwake. Hata hivyo, uboreshaji wa miundombinu ya maji iliyopo imeanza kutekelezwa kupitia ufadhili wa fedha za Uviko. Tumepeleka kule kama shilingi milioni 450 na tunataka kujenga kama kilomita 14 ili kuboresha mtandao wa maji kwenye eneo hili. Kwa hiyo ndugu zangu mliokuwa mmeniuliza kuhusu maji kule Ludewa, basi mjue kwamba juhudi hizo zinafanyika. Lakini pia tuliuliza kuhusu mradi wa maji wa kijiji wa jimbo la Wanging'ombe kwamba mradi ule unakwenda kwa kusuasua. Majibu ni kwamba tayari Wizara ya Maji imeshaliona tatizo hili na wizara imetuma timu ya wataalamu wanakwenda huko kwa ajili ya kwenda kufuatilia, kuangalia hasa tatizo lilikuwa ni nini, kwa sababu kulikuwa kuna mradi ambao tayari ulishatekelezwa, lakini bado inaonekana eneo hili lina matatizo ya maji. Kwa hivyo wakishakamilisha hiyo kazi, tutakuja kuambia tatizo la maji katika jimbo la Wanging'ombe litaisha lini. Kazi kubwa inafanywa kwenye jimbo hili. Mheshimiwa mbunge Dr. Dugange anafuatilia kwa ukaribu sana. Naomba wananchi mtulie wakati serikali inatatua tatizo ambalo limejitokeza. Mengi niliyoulizwa Njombe tulishayajibu. Kuhusu umeme, maelekezo ya serikali ni hayo. Vijijini gharama za kuunganisha umeme ni shilingi 27,000. Mijini gharama zitaunganishwa kulingana na viwango vilivyotangazwa na serikali, viwango ambavyo vimetangazwa na EWURA. Kuna wale ambao wako mita 30, kuna wale ambao wako kwanza, kuna maunganisho ya mjini yale ya kawaida, kuna wale wa mita 30, kuna wale wa mita 60, kuna wale wa mita 120. Kwa hivyo viwango hivyo vitazingatiwa kwa wale wa mjini, lakini vijijini gharama za maunganisho ya umeme ni shilingi 27,000. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Pwani, nafikiri tumezungumza vya kutosha na sasa ni saa 9:30. Libaki moja basi la mwisho kabisa.
Kuna swali la mwalimu kajibu hapa lile la malimbikizo yasiyo ya mishahara yale madeni
Madeni yasiyokuwa ya yote yanalipwa kwenye utaratibu ule niliosema.
ya mishahara.
Yote, yani madeni ya mishahara, malimbikizo yote ya watumishi. Mchakato uliowekwa na serikali ni kwamba yanakuja yanahakikiwa, yakishahakikiwa wanalipwa. Na wale ambao wameshalipwa nimewasomea hapa, si ndio hivyo? Kulikuwa kuna swali jingine?
Swali anasema yalishahakikiwa toka mwaka 2016 lakini mpaka sasa hivi.
Sasa kuna madeni ambayo yamehakikiwa yanaendelea kulipwa, yako kwenye process. Kuna madeni ambayo uhakiki haujakamilika. Na bahati mbaya sana kuna watumishi ambao wanadhani uhakiki akishawasilisha nyaraka zile basi uhakiki umeshafanyika. Hapana. Tunakwenda wakati fulani, kuna waziri mmoja sitaki kumtaja, aliwahi kusema wamekwenda kukutana kwenye madeni ya mtumishi, kaweka risiti ya basi la Kiswele. Basi la Kiswele liliacha kufanya kazi miaka zaidi ya 15, miaka sijui 10 iliyopita, lakini mtumishi kaweka leo. Sasa risiti kama hizo hatuwezi kuchukua pesa za Watanzania tukakimbilia tu kuwalipa watu kwa sababu tu ameleta madai. Uhakiki ni pamoja na kwenda kuangalia, unadai hiki, je, ni sahihi? Mtu mwingine anadai pesa kwamba nilisafiri kwenda sehemu fulani sikulipwa posho yangu ya siku, huku takwimu zinaonesha wakati huo alikuwa masomoni shule. Sasa unajiuliza huyu mtu alikuwa shuleni nje ya nchi, wakati huo huo anadai posho ya kulala Kibiti. Kwa hiyo ndio kazi ambayo inafanyika ndani ya serikali, kuhakikisha kwamba madeni yale yanakuwa na uhalisia, ili tusije tukachukua pesa za Watanzania za kujenga miradi ya maji, za kupeleka dawa na huduma nyingine, tukaenda kumlipa Msigwa. Au ndugu zangu mnataka serikali ichukue tu matrilioni yote, kesho tukose dawa?
Hatuwezi kufanya hivi. Ndugu zangu, naomba tumalize kwa leo. Hatuwezi kumaliza. Haya mzee wangu, kwa heshima yako, liwe swali la mwisho basi. Tumeshaenda muda mrefu sana. Sasa hivi ni saa 9:30.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Amri Lugungulo, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Ndio.
Mimi hivi sasa hivi naomba radhi kwanza, nimechelewa kufika hapa, natoka kijijini, kijiji changu natoka Kisarawe.
Pole.
Niliona kule kwa kweli kuna changamoto ya kwenye idara ya afya.
Ndio. Kisarawe.
Zahanati zimejengwa za kutosha, lakini huduma zake zinatolewa kwa muda ambao hawajapata kuagana na magonjwa. Wazee kule au watu wananchi wa kule wanapata shida, zile zahanati zinafungwa mapema na hazifanyi kazi wakati wa weekend na sikukuu. Matokeo yake hasa wazazi wanapopata uchungu kwenda kuzaa wanaambiwa nenda Kisarawe. Sasa kwa kweli mimi hilo nimeona nilifikishe kwako msemaji mkuu wa serikali, labda utatafuta njia, kuna njia yote labda iwe ya kuwasaidia watu wa Kisarawe.
Nashukuru sana. Nimelipokea hilo mzee wangu, tutalifanyia kazi. Serikali inajenga zahanati, vituo vya afya, hospitali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo vitendo vyovyote vya kutowapatia huduma wananchi kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati havikubaliki. Kwa hivyo ndugu yangu, hili la Kisarawe nalichukua kuanzia sasa na tutakwenda kulifanyia kazi. Hatuwezi kukubali Watanzania walioko kule anakwenda kwenye zahanati ambayo serikali imepeleka pesa, tunapeleka dawa, halafu hakuna huduma kwa sababu mtu kaamua kufunga kituo cha zahanati. Lakini kwa tukafuatilia tujue kama kweli liko hivyo, manake hatujawasikiliza hao wanatoa huduma kwenye hiyo zahanati, tujue nini ambacho kipo, lakini nimelichukua. Asante sana. Sasa ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Muda wetu naona umekwenda sana. Nimefurahi sana kuwa nanyi waandishi wa habari wa Pwani leo. Nimefurahi sana kuja kutoa taarifa hapa Pwani. Mkoa unaofuata tutawajulisha baadaye. Na mimi kwa niaba ya timu yangu nzima ya idara ya habari maelezo na vyombo vya habari vyote ambavyo vimerusha matangazo haya moja kwa moja, napenda kuwashukuru sana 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 Watanzania kwa jinsi mnavyofuatilia masuala yanayohusu serikali. Napenda kuwashukuru Watanzania kwa jinsi ambavyo mnashirikiana na serikali katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Ninachowaomba ndugu zangu Watanzania, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja, tutunze amani yetu, tusikilize serikali yetu inasema nini, na sisi kama tuna jambo lolote, ziko ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za watendaji kwenye halmashauri zetu, tupeleke maoni yetu, tupeleke ushauri. Serikali hii ni sikivu, iko tayari kuwasikiliza Watanzania na kuchukua hatua kwa yale yote ambayo mtakuwa mmeyaeleza, kama ambavyo mimi hapa nimepokea simu na nimeyachukua yale ambayo ninayachukua, yale ya kuyajibu nimeyajibu. Na kote tunafanya hivyo kwenye halmashauri zetu, kwenye ofisi zetu zote za serikali, za vijiji, za kata, za wilaya, za mikoa. Kama kuna mahali mwananchi unakwenda kutoa maoni yako hupati ushirikiano, toa taarifa kwa viongozi wa juu, tutachukua hatua, kwa sababu serikali hii tunataka iwe serikali sikivu inayojibu kero za wananchi. Tupokee kero za wananchi na tuzijibu kwa wakati, na maeneo ambayo wananchi wana maswali, na hasa kwenye utekelezaji wa miradi, tunataka sana wananchi watoe taarifa. Tuna kitu sisi idara ya habari maelezo tunakwenda kukianzisha kinaitwa bottom up communication. Tunataka mawasiliano ya kutoka chini kule, tuanze kupata taarifa kutoka kwa wananchi. Wakati wowote tukishakamilisha maandalizi, tutawajulisha ni namna gani mtakuwa mnawasiliana. Tuambieni huku kijijini serikali mnatuambia tumeleta hela ya madawati, mbona madawati hakuna? Ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu inawezekana serikali imetoa pesa kwa ajili ya dawa kwenye kijiji fulani, lakini kumbe mtu fulani kaamua kutumia tu zile dawa kwa manufaa yake, kaziuza au kazichezea au kazifungia tu atumii, hawapatii wananchi. Tunataka sasa tuwe na serikali ambayo wananchi kutoka kule chini wanaweza kuwasiliana na viongozi wao. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Tuonane wakati mwingine, nitakuja tena Pwani, nitakuja toka tunakwenda kule Stiegler's, kule bwawa la Nyerere kwa ajili ya kuangalia kakangu January Makamba anavyofungulia maji yanakwenda kujaa kule kwenye bwawa. Asanteni sana.
Taarifa ya msemaji mkuu wa serikali kutoka Kibaha mkoani Pwani ndio ambayo inatupa nafasi ya kukushukuru pia kwa kuwa pamoja nasi katika matangazo haya mbashara. Na leo ni Januari 30, ikiwa inatupa nafasi ya kuendelea na masuala mengine, na vijana sasa hivi wangesema tu kwamba ni mpira, kama ni mpira basi unaendelea kupigwa mwingi na kazi inaendelea hapa. Nikurejeshe tuendelee na matangazo mengine yanayofuata hapo studio. Kwa niaba ya wote, mimi ni Sero Mafuru, nikutakie mchana mwema.
Jamani, nawashukuru.